Naitwa Janet Elias Mahawanga, ni mwenyekiti wa Women of Hope Alive WHA, ambao ndo wenyeji tumeandaa hii shughuli. Kwa nini tumeandaa hii shughuli? Tumeandaa hii shughuli sababu watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti na mtazamo tofauti kuhusu vikoba. Vikoba wakati vinaanza vilikuwa ni vinaonekana viko huku chini mtaani mtaani sana, lakini vimeenda vikikua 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 mpaka hapa tulipofikia vimeshakuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa hivi unakuta mpaka madokta, mabankers, wanasheria wote wapo kwenye vikoba. Hasa kwa wafanyakazi, mtu anatoka tu kazini anarudi nyumbani, nyumbani kazini, unakuwa huna network, hujifunzi ujasiriamali, lakini kwenye vikoba unapata marafiki, unapata network, unajifunza ujasiriamali, kuongeza kipato nje ya mshahara, na inasaidia watu wengi. Mikopo kwa kina mama kwa riba rahisi kabisa. Imefikia mpaka wakina baba sasa hivi wanasupport wakina mama kununua shares, kukopa, na mwisho wa mwaka wanapata hisa, tunapata ada za watoto, tunaondokana na ile hali ya kuwa tegemezi. Kwa hiyo sisi tukaangalia jinsi ambavyo vikoba na inaendelea kukua na kuwa kubwa, tukaona basi sisi kama WHA hebu tuandae event ambayo itatukutanisha vikoba vingi tofauti tofauti, tukabadilishana mawazo, wale wakubwa, wakati na wale wa chini kabisa, tusaidiane. Wale wakubwa kabisa hawakuwa tu wakubwa, walianzia chini, walianzaje, walifikaje pale, nao wakati wanatamani kuwa juu, na wale wa juu nao wanataka kuwa juu zaidi. Na kuhakikishia ndani ya miaka 2 vikoba utakuja kushangaa kuna kampuni za kina mama, viwanda, kama unavyojua serikali ya viwanda, tutakuja kuwa na viwanda kwa sababu vimeanzia kwenye vikoba, na huo ndio mtazamo wetu. Wote waliopanga bidhaa hapa nje leo ni wanachama wa vikoba, sababu leo tunakutana watu wengi hapa. Tumeona wenzetu wafanya biashara waje na bidhaa zao waziweke hapo, sababu tunakutana watu wengi, wataongeza wateja wapya, wataongeza network kwenye biashara zao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri sana na mwitikio umekuwa ni mzuri. Hata hii event leo sehemu kubwa sana imefanywa na kina mama. Tunaangalia kikoba fulani kinashughulika na mambo pambaji, tumewapa kazi ya kupamba. Kikoba fulani kinashughulika na mambo ya vyakula, wameleta chakula. Hakuna kitu chochote huko ndani ambacho kinahusika leo, kuanzia vinywaji, mapambo, kila kitu ni kazi za kina mama kutoka vikoba tofauti tofauti. Tumepeana kazi wenyewe.
Naiangalia event ya mwanamke na kikoba kama tunafanya nyingi, lakini unapokuta inagusa sio tu mifuko, lakini inagusa zaidi hisia za wale walioko kule ndani. Kwangu mimi imenipa thamani kubwa sana. Ni event ambayo naiona kama ikiwa endelevu itaweza kusaidia wanawake wengi sana, kwa namna ambayo inaleta mtazamo wa kitaalamu zaidi kwenye shughuli za vikoba, kwa sababu wote walioongea hapo ndani wanaongea kutoka engo ambayo inamgusa mshiriki wa vikoba kwa namna pekee yake. Kwa mfano, mimi nimeongelea mambo ya mahusiano na ushirikiano kwa namna ambayo it's all about the team. Naangalia uwezo wa wewe mmoja unaingiza nini kwenye hii timu, kwa sababu bila ya sisi wote kuwa pamoja hatuwezi kutengeneza kile kikundi. Na kama mwanasaikolojia nilikuwa najaribu kuunderscore umuhimu wa wewe mmoja kuweza kujibeba ili uweze kubeba wengine. Na wewe mmoja utakapoweza kujibeba inakuwa rahisi kwako kwa wewe kujibeba. Kwa hiyo mimi topic yangu ilisimama zaidi kwenye mimi kujipenda mimi. Sawa. It's all about self love. Ni jinsi gani naweza kujicontrol mitazamo yangu, ni jinsi gani mimi naweza kuhakikisha matendo yangu hayanikwazi mimi na hayawakwazi wengine, ni jinsi gani mimi naweza kutafuta balance kwenye maisha, niishi maisha ambayo yana amani zaidi ndani yangu ili niweze kupeleka amani kwa watu wengine, kwa sababu I believe in life, kama unataka kuishi kitu kilicho bora, lazima wewe uwe bora ili uweze kutoa bora na uweze kupokea bora, kwa sababu hata kama utapewa vitu vizuri na bora sana, kama ndani yako ni kubaya, sio rahisi kuona uzuri wa kile unachopewa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu na ndiyo topic ambayo nimeiongea hapo leo.
Kabisa event mimi nilivyoisikia nilipata, yani nilijua kwamba ni sehemu ambayo nitakuja kujifunza kuhusu wanawake wengine wanafanyeje, lakini pia kupata experience ya vikoba vingine vinafanyeje, lakini pia kujifunza zaidi kuhusu nafasi ya mwanamke katika jamii, kwa sababu tunajua kuna mambo mengi ambayo mwanamke atahitajika kuyafanya ya kiuchumi. Sasa hii event inajumuisha wanawake wengi ambao wako kwenye vikoba mbalimbali, kwa hiyo ni rahisi zaidi kupata mambo mengi na kujifunza vitu vingi.
Okay, mimi kwa jina naitwa Esnat Holela, ni meneja bidhaa kutoka KCB Bank. Sisi kama KCB tuko hapa katika kongamano hili la wanawake na vikoba kama wadhamini wakuu. Katika hili sisi tumeona kwamba tumekuwa kipaumbele katika kuwasupport wanawake katika shughuli nyingi wanazozifanya kujaribu kujikuza kiuchumi. Kwa hiyo tukaona kwamba wanawake wa Women of Hope Alive wameandaa kongamano hili, tukasema tuwe kipaumbele pia katika kuwa pamoja nao, kuwaunga mkono, kwa sababu tumekuwa katika mambo mengi tunawafanya kwa ajili ya kujaribu kukuza uchumi wa mwanamke. Mwanamke ni kiungo muhimu sana na kuna changamoto nyingi sana anazopitia, na pia tumeona siku hizi wanawake wakijaribu sana kujiingiza katika biashara mbalimbali za kujaribu kujikwamua katika uchumi. Tulianzisha programu yetu inaitwa Tujiajiri tangu mwaka 2016 na tumekuwa bega kwa bega na wanawake wajasiriamali katika kujaribu kukuza biashara zao. Na katika haya tulichofanya, tumefanya mambo mengi kuanzia kufanya mafunzo ya darasani na pia practical trainings ambazo tulifanya kwenye biashara zao, kuwafundisha jinsi ya kuweza kurasimisha biashara zao, kutunza kumbukumbu za fedha katika biashara zao, na pia katika kutafuta masoko na katika uuzaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.